Diamond Platnumz atishia kumuweka pembeni Baba Levo, ambapo katika sakata ambalo linaendelea kati ya Baba Levo, Mbosso pamoja na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz ameamua kuweka uwazi wote, huku akitishia kwamba kumweka pembeni. Kwa mjibu wa ujumbe ambao alishusha Diamond Platnumz, anadai kwamba Baba Levo, wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi ulio na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna agenda nisiyoijua unaitengeneza. Mbosso, una haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unahisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usijumuishe kwenye ujinga wa Baba Levo, na nadhani tulishaongea hili si mara moja wala mara mbili tena, kwa ushahidi na mifano. Na waheshimu, naombeni mniheshimu, mniheshimu ninawapa, ila kama mna agenda nisiyoijua kupitia kivuli changu na mioyo yenu, niwaambie ni sahihi mnayoyafanya hayo, endeleeni. Ni maneno ya Diamond Platnumz wakati akimjibu Baba Levo pamoja na Mbosso. Hayo yote yaliweza kutokea baada ya Baba Levo kuweza kudai kwamba wimbo wa Power Melody ni ya Diamond Platnumz, hivyo Mbosso anatakiwa kuirudisha hiyo melody kwa kuwa Diamond Platnumz aliweza kuitengeneza kwa asilimia 99. Ndipo ambapo Mbosso akaweza kureact kwa kudai kwamba huenda anachozungumza Baba Levo ni kile ambacho ametumwa na Diamond Platnumz, na ndipo ambapo Diamond Platnumz akatishia kumweka pembeni Baba Levo kwa kudai kwamba pengine kuna agenda ambayo yeye haijui ambayo yupo naye yeye pamoja na Mbosso, lakini yeye anawaheshimu na wao vile ambavyo anawaheshimu basi na yeye wamheshimu, kwa kuwa yeye anamheshimu kila mtu, na kama wanavyofanya hayo basi waendelee, ila wasimjumuishe yeye kwenye hao maujinga ambayo wanayafanya. Ujumbe huu uliweza kuwashtua watu wengi baada ya kuonyesha kwamba Baba Levo naye akaamua kuomba msamaha kwa Diamond Platnumz, lakini baadaye Diamond Platnumz akaweza naye kushusha waraka mwingine ambao ni mrefu zaidi wa kumjibu Mbosso.